Lakini naona some of you, baadhi yenu mna ile kawaida ya kusema kwamba nikifanya karakta za kike, japokuwa mimi ni wa kiume, itaweza kunipeleka.
Ndio. Ndio. Unajua bwana, kijana ukishakuwa mkubwa ukajitambua na ukajua kwamba utafutaji ni nini, basi kuna vitu ambavyo hutokuwa unawaza. Unaona kwamba kitu kama watu wanakusema afu sio kweli, hakiumi. Unaelewa, kitakuuma kitu kama ni kweli.
Ni kweli, sure.
Unaona, kwa sababu mimi bwana ile content nilipata nilikuwa naendaga makanisani. Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza cheza, sasa baada nikawa nacheza cheza. Kwa hiyo yani kanisani si tunaenda, tunaambia kwamba si tuna shoot ibada. Pia tuna huduma ya kucheza. Umeelewa? Kwa hiyo tukawa tuna shoot, tukiona vibe tunacheza. So pale kanisani wakawa wanatupenda. Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo baadaye nikawa sasa nafuatilia mambo ya kanisani, maana mimi sielewi. So kuna kitu nilikuwa nakipenda, ushuhuda. Watu wanavotoa ushuhuda mimi nilikuwa nacheka, yani nikikaa nyuma nacheka, naona nasema sijui mimi kuna mtu pale natokea sijui Njombe huko, mimi nimekuja hapa nilikuwa na hichi, hatimaye nimepona nini nini. Hii hona ile nikamwambia jamani, kumbe unajua kile kitu nikawa nakipenda. Yes, unajua hata mimi nilikuwa natamani kwenda kutoa ushuhuda wowote, ili mradi tu yani unajua na enjoy.
Ili mradi.
Sasa siku moja nimekaa, mimi nilikuwa nafanya sa content mbalimbali. Nimefanya hii, nimefanya hii. Nikasema siku moja nikasikia mtu anatoa ushuhuda, nikasema hebu ngoja nikajaribu. Ilikuwa Jumapili. Nikavaa, kulikuwa na kishuka changu, afu pia kulikuwa kuna mtandio wa mama. Wa mama alikuwa niko nao niliuiba huo hazina. Basi mimi nikafunga nikatoa. Nakumbuka ushuhuda wangu wa kwanza nilisema nilibandika picha ya mchungaji kwenye gesi. Gesi kanani haijaisha mpaka leo. Umeona hivi hivi kwa majina. Mimi naitwa Mariam Mwagito, natokea Mbagala. Nimekuja kutoa shuhuda. Mimi jamani kitambo. Tangia niweke picha ya mchungaji kiongozi kwenye gesi yangu, huwezi amini. Ni mwezi wa pili sasa. Sijui ilikuwa nisema mwaka, mimi sikumbuki. So baada ya hapo sasa kufanya ile ikanikubali. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa nakifanya kwenye lile vazi na ile content ikawa inatembea. So nikaona nimeteseka muda mrefu, nimepata kitu ambacho naweza nikakishikilia. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda utofauti. Napenda nionekane tofauti. So nikaona watu wengi wanafanya content za kike, wengi wanavaa wigi, ukavaa hivi. Mimi nitakujaje? Basi ndo nikavaa vile.
Kitenge chako.
Yani kuonyesha tu sitaki, yani naonyesha mfano, sionyeshi uhalisia, nitaonyesha kwamba bwana mimi nilikuwa namaanisha wa kike ila hivyo.
Baba vipi saizi akiziona hizo content zako?
Baba sasa hivi tuko sawa.
Mko sawa.
So unajua yani kitu ambacho alichokuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anaumia kuona kijana wake kama anapotea, kwa sababu mimi baba yangu ni mtu kidogo amesoma. Amesoma. So ilikuwa inamuuma kuniona kama mimi. So unajua wazazi wanaamini kwamba huyu sasa hivi kashakuwa muuni kutokana na hii kazi. Umeona, kwa hiyo alihisi nitakuwa muuni, lakini baada ya kumwaminisha hata hii ya kike kike sasa nawe wakaniambia sasa wewe umeniambia ndio nataka kuigiza. Na huku vipi? Naambia tulia. Wewe si unataka kuniona na mafanikio, niache nifanye ninachofanya. Umenielewa? Kwa zamani kwa tunabishana sana karibia kama mwaka na nusu au miaka miwili kabisa. Ilikuwa tunapishana ni salamu shikamoo, yani ushahidi tu kwamba nimekusalimia hii wiki. Lakini sasa hivi tuko sawa, tunaongea vizuri.
Na ni fan wa kazi yako unayoifanya?
Yeah.
Kwa asilimia kubwa. Yaani ni mtu ambaye ukiweka vitu vyako umeupload anafuatilia.
Na bahati mbaya ambayo inaniuma tangia nipatage, yani nipate mafanikio kwenye sanaa au niseme jina langu kuwa kubwa, sijai kukutana naye tena. Hatujaonana.
Kwa nini sasa?
Ipo nani, ipo Geita, afu mimi nipo Dar napambana.
Kwani huwezi kwenda? Hata kumsalimia?
Nitaenda, lakini kuna dream yangu I wish. Yaani kitu ambacho nachokitaka, ambacho anachokiona mtandaoni, nataka akione live. Kwa sababu watu wengi mtandaoni ni kwamba tuna majina, alafu hela hatuna.
Okay.
So mimi lengo langu sio kumuonyesha baba kwamba nimepata jina kubwa, sijui nini. Nataka nimuonyeshe mafanikio. Kwamba nakuja kwako baba hii wiki, sitaki kuona hela yako inaingia nani, mkono wako unaingia mfukoni. Wenyewe kwa Kiingereza wanasema is up to me. I will do it. So you stay there, me do this. Ndio.
Nataka umfanye baba awe proud.
Awe proud. So sitaki nimwaibishe, nafika tena kwani Mwagito si tumeona ametoboa? Hamna, hajatoboa bana, katoboa tu mtandaoni, ndio inauma. So nataka nikifika kweli kile kishindo aseme kweli alichokuwa anakipambania. Hata wadogo zangu akija kweli akiwasimulia, Atawaruhusu, atawaambia kweli nendeni, hichi kitu ni kizuri.
Mnaweza kufanya.
Kwa hiyo mimi natengeneza njia wa ndugu zangu wengine ambao watakuja.
Lakini sasa hivi kidogo mambo si yameanza kuwa nafuu.
Mambo kidogo sasa hivi afadhali, nakula milo mitatu. Yaani kitu ambacho watu hawakijui,
Mwanzo ulikuwa uli? Mwanzo ilikuwa haupati milo mitatu.
Mimi nilikuwa nakula mlo mmoja. Na ni kitu ambacho kiliniasili nikapata vidonda vya tumbo. Sio kwamba ati sometime nakosa hela, ilifikia hatua nikazoea kwamba kumbe mtu unaweza ukanani, unaweza ukakaa tu njaa na kusitokee chochote. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakula saa 6 mchana. Nilikuwa nakula chakula changu ambacho ilikuwa ni pendwa, ilikuwa kuna juisi za matunda Mbagala 500 na miogo 5.
Ulikuwa unaishi Mbagala?
Mimi nilikuwa naishi Mbagala Chamazi.
Okay.
So ni kwa miogo 5 na mimi ilikuwa inanitosha sana.
Na juisi yake ya matunda basi.
Juisi yangu ya matunda nishamaliza. Yaani hapo sina inachofuata, sina hamu tena ya kula. Hata kama ukinipa hela naweza nisiende kula. Yeah.
So Mwagitu sasa hivi ana uhusiano?